Wachezaji wanaelewa umuhimu wa hii mechi kwamba tunashinda hii mechi kuongeza morali ili mashabiki waweze kuja wengi uwanjani. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi.
Uchache wa magoli chini ya Charles Mkwasa inatoa picha gani kuelekea mchezo unaofuata?
Ndio maana sasa tumeongeza striker mtu kama Ditram Nchimbi, wewe unamjua, mtu kama Tariq Seif. Tariq Seif sifa yake ameifunga Yanga yenyewe msimu uliopita, kaifunga Simba, kawafunga Azam, umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Tumeleta tena mchezaji mwingine mdogo wake Drogba. Sasa kuna nini hapo jamani? Hebu niacheni bwana, Yanga hii lazima unenepe. Sasa bwana, hamjui mdogo wake Drogba, Didier Drogba. Mimi mchezaji huyu alivyokuja Ivory Coast, nilijaribu kuchati naye na Drogba kwenye Instagram kupitia DM. Huyu mchezaji vipi? Kwa sababu hata Molinga alivyokuja tuliwasiliana na watu wa Kongo. Jamani, tumeletewa striker Molinga, tunaambiwa hajacheza na mwaka mmoja. Je, huyu ni mtu? Akasema huyo ni mtu, mpeni muda. Umeelewa? Kwa hiyo hata huyu aliyekuja, kama nyinyi mna mawasiliano na Drogba, wasiliane naye. Sawa.
Takwimu zake zinatoa picha gani?
Sikiliza, takwimu kwenye Simba na Yanga huwa zinatudanganya. Simba na Yanga ni kitu kingine. Unaweza kutoka na takwimu zako ukaja hapa ukachemka, umeelewa? Washakuja wachezaji wengi wenye takwimu nzuri, mtu kama Balinya kaja hapa akiwa na kiatu cha ufungaji bora, lakini amechemka. Swala sio takwimu, swala ni aina gani? Sisi tunataka bull striker, umeelewa? Mchezaji ambaye akikumbana kumbana Molinga anakuja anagusa chumani. Mchezaji ambaye Tariq Seif anakumba kumba kumba, akija Ditram Nchimbi kumba kumba, akija mdogo wake Drogba mzee wa Ivory Coast kumba kumba. Kuna nini hapo? Bwana, Simba waje na kuja na magunia matano. Kila gunia goli moja, wewe hesabu goli ngapi?
Tukifahamu kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga, tumeanzisha kauli mbiu kwamba watani hawataamini. Kitu gani Yanga mtafanya ili kwamba Simba wasiweze kuamini siku hiyo ya tarehe 4 Januari?
Ndio maana tumetangaza kampeni inaitwa ya Popobawa. Popobawa anapokushona usipotangaza lazima akurudie tena. Kwa hiyo sisi Simba tutakavyowashona hapa uwanja wa Taifa, wanatakiwa wakimaliza tu mpira muende mkawaoji, mnaonaje Yanga hii ambao nyinyi mlikuja na matokeo? Wakisema Yanga hii mbovu, wajue raundi ya pili tunawashona tena, kwa sababu ndio mfumo wa Popobawa. Akikupiga lazima akurudie tena. Kwa hiyo mimi niseme tu, wana Simba, kama kuna shabiki wa Simba ambaye anajijua kabisa ana pressure na vidonda vya tumbo, umeelewa, asije uwanjani. Yanga hii sio Yanga walioizoea. Mkwasa, fuatieni records. Mkwasa tangu aingie kafungwa mechi ipi? Tuambieni, hamna mechi hata moja aliyofungwa. Sasa huwezi jua, mpira unadunda, mpira unabadilika. Simba na Yanga, Yanga ambayo ilikuwa mbovu msimu uliopita walishindwa kuifunga hapa, walitoka sare sare wakaja kutufunga raundi ya pili tena, kwa sababu amemwona mtoto kabwini ndo kakaa golini. Sasa leo tuna nyani wawili, unamfungaje? Tuna beki ile kaka jambazi liko nyuma pale. Yaani huku naweza nikakuwekea Deyuni, naweza nikakuwekea Ally Mtoni, katikati na kuwekea Yondani na Lamine Moro. Huku kuna Juma Abduli mzee wa kumwaga maji. Yaani mechi hiyo ya Simba lazima nikuwekee wing backs ambazo zinaenda zinamwaga maji zinarudi, ili Sibomana na Mapinduzi Balama au Kaseke wao kazi yao wao wanaingia ndani. Yaani Simba safari hii tunawabana pumu, tunawaingizia viungo wengi wajae katikati, tofauti na msimu uliopita. Wao sasa wanaweza kutandaza nyasi, hawaoni hata nafasi ya kutoa pasi siku hiyo. Utakuja kuniambia. Ndio maana tumeleta wachezaji hao.